Na hapa. Yaani nakwambia kwa ukweli, naweza nikaja leo nikakupa milioni 100 au 200, kama sijakubadilisha hapa, baada ya miaka 5 nitakukuta zile hela zote hazipo, afu maisha yako yameshakuwa mabaya, umeshavunjika mguu,
Ushatukana watu huko jela.
ushatukana watu huko jela. Kwa hiyo mimi nadhani, mimi naamini kwenye kuanzia hapa, kwa sababu mimi kilichonisaidia mimi sikupewa pesa. Mimi nilikutana na mtu akaniambia kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuambiwa, kwa sababu nilikuwa mjinga darasani na feli, mimi ninakuwa wa mwisho darasani. Yaani mimi mtihani mnafanya, mimi ndo niko huku chini. Walikuwa wanasema nimewabeba wenzangu, unaelewa inavyokuwa. Sasa unaweza ukaimagine unakuwa mtoto wa namna hiyo shuleni anakuwaje? Kwanza hajiamini, hawezi kuzungumza, anajiona mjinga, hana maana, hata kuwa chochote kwenye maisha yake. Kwa hiyo nikakuwa hivyo, nikakuwa katika hali hiyo ya kuamini kwamba siwezi kuwa chochote, kwa sababu kwanza hata baba yangu mwenyewe hajawa chochote. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kabisa.
Na hamna kaka yako yoyote.
Hakuna mtu ambaye ameshafanya chochote.
Baba hajaangalia maisha.
Ehe. Hamna historia yote. Sasa nikafika mahali sasa nikasema no, kile hicho wanachosema watu kuhusu mimi sio sahihi. Ngoja nitafute ukweli mwingine. Nilipoupata ule ukweli nikaanza kwenda na huo ukweli. Wale marafiki zangu nilikuwa nafanya nao mambo ya ovyo wote wakaondoka kwa sababu nimeshabadilika. Ukibadilika wewe, marafiki wabaya huwafukuzaji kwenye maisha, wanaondokaga wenyewe. Na duniani hapo usiwe na wasiwasi kwamba marafiki sasa nikiwapoteza hawa wengine watatoka wapi? Dunia haijawahi kuishiwa marafiki. Yaani marafiki wako wengi tu wanasubiri wewe ubadilike. Leo hivi mimi kaka naweza kuwa nakutana na wewe mtaani hapo, si ndio? Sawa. Kwa sababu mimi nikikuangalia hivi wewe ulivyo, suruali yako ya kijeshi jeshi na singlet yako hivyo, yani hatuwezi kuconnect. Si kama mnanielewa. Yaani automatically nilikuwa nikikutazama naona huyu sio wa grupu langu. Matokeo yake wewe huwezi kupata taarifa ambazo mimi nazijua. Lakini the moment ukichange tu wewe, muonekano wako, tabia zako, utashangaa mimi navutiwa na wewe, wala hutaniita. Navutiwa tu na wewe. Mara ghafla umeshaanza kuwa na marafiki kama mimi, kama nani. Ukishaanza kukaa na watu wa namna ile, unawasikiliza wanavyoongea kila siku, unawatazama wanavyotumia hela zao, hauwezi kubaki kama ulivyokuwa. Utabakije? Si mnanielewa kusema?